Kwa hiyo yote yaliyonipata na matusi nayotukana, wewe jua huwa yananiuma sana, huwa yananiuma sana. Yaani unapotukana, unapotoa kitu chochote cha kuonyesha Mbarikiwa, wewe unatakiwa tu uawe, unatakiwa tu, serikali inafanya vizuri kukufunga, kukupoteza, yote wanayokufanyia wewe ni sawa tu, wewe jamaa lichonganishi. Wewe jua ninaumia sana, kwa sababu nia yangu sio kuchonganisha, nia yangu sio kukwaza, nia yangu sio kuharibu. Huwa naumia sana sana sana. Lakini ni kwa nini naendelea kufanya? Kwa nini nitaendelea kufanya nikiwa nimeumia sana?
Ono ni kuwa na kanisa la watu wangapi?
Watu 5,000 Mega Church kwa TAG Dar es Salaam, maana eneo la ardhi linaturuhusu.
Hallelujah. Yes, kuna heka kama ngapi?
Eka 4 ziko pale na tuna eka zingine 7 jirani hapo. Tunafikiria kufanya mambo makubwa makubwa yasiyo ya kawaida.
Tuambie kuhusu shule ambazo tumeambiwa ziko pale.
Iko shule ya secondary school, alafu iko shule ya chekechea, uko mradi pia wa kusambaza maji kwa familia 19 ukaya 19, uko mradi wa pikipiki.
Yes. Yes.
Kwa hiyo tuna vitu vya kuanzia maono kutimia na kazi ya ujenzi wa jengo kubwa la kuabudu.
Yes.
Mchungaji Kanemba, uliyerithi kanisa la Mchungaji Moses Magembe aliyejiondoa TAG, kama kuna busara yoyote unaweza ukaitumia, hekima yoyote unaweza ukaitumia ya kutafuta njia usirithi na mali na jasho na taabu ya Mchungaji Moses Magembe, itumie. Mimi nilivyokuona wakati wa kupokea funguo za gari, nimejaribu kutaka kuzinyosha hivi, lakini kama moyo wako kuna namna hausikii amani, ila kama itakushuhudia kwamba sheria iko juu ya Biblia. Endelea mbele. Watu wa Mungu, naomba niweke vizuri hiki ambacho nimeongea kwenye clip iliyosema Mbarikiwa amwangukia Mchungaji Kanemba aliyemrithi Mchungaji Magembe TAG majumba 6, na kwamba utajipatia laana, usile jasho, jasho la mtu aliliwi bure. Nimesoma comment kadha wa kadha ambazo kwa kipande kikubwa zimejikita kwenye maeneo makubwa mawili. Moja, acha uchonganishi, unachofanya ni uchonganishi. Lakini ya pili, usiingilie maisha ya watu, shughulika na mambo yako. Anyway, kwanza niseme kwamba nisikilize tena ama nielewe hivi. Sijamwambia Magembe kadai vile vitu umeonewa. Klipu ya nyuma nimepongeza Magembe, hata humo kidogo nimepongeza Magembe kwamba huko ndio kuokoka, yaani kuacha mali hivyo, kuacha mali za kiasi hicho kwa moyo mweupe kabisa, huko ndio kuokoka ambako Biblia ilitaka watu wanaokoka kiwango hicho. Na kwamba Magembe ni mtu ambaye kwa kufanya hivyo amefungua mlango wa baraka nyingi sana kwenye maisha yake. Magembe nawahakikishia atapata siwezi kusema mara mbili, naweza kusema zaidi ya mara 100 ya vitu ambavyo ameviacha majumba 6 kwa sababu ya kufanya maamuzi ya kuviacha, kuvikabidhi vile vitu kwa moyo mweupe, akiwa anajua katiba ya TAG inataka hivyo, imeandikwa hivyo. Kama mimi nitakuwa katika mazingira salama sana, naamini mimi ni moja ya mtu ambaye atahusika kutengeneza mazingira ya mzee Magembe kuishi ama kuwa na namna zitakazokuwa rahisi sana Dunia na watu wenye moyo wa Mungu kusimama naye kwa kila kitu. Lakini pia kanisa la TAG halijaikosea katiba yake. Kanisa la TAG halijaikosea katiba yake kupokea, sio kunyang'anya. Hawajanyang'anya, na unielewe vizuri humo kwenye klipu hiyo. Sijasema TAG wamempora, wamemnyang'anya, wamenyang'anya vile vitu kwa Magembe. Hawajaikosea katiba yao kupokea vitu ambavyo Magembe amewakabidhi. Ila hata kama kitu hicho kina baraka zote kwa mujibu wa katiba mliojiwekea wanadamu, kwa mujibu wa sheria za nchi, hicho kitu ni makosa kwa mujibu wa neno la Mungu, kwamba katiba yoyote kwa mujibu wa uelewa uliomo duniani ni kwamba katiba ni katiba mama, ndio mama wa sheria, kanuni zote ambazo zitatungwa na bunge, zitatungwa na halmashauri. Katiba mama. Biblia ndio katiba mama ya katiba zingine zote za nchi, za kikundi, za kanisa, za chama. Kwa chama chochote, kikundi chochote, mtu yoyote, nchi yoyote inayotaka itembee katika mapenzi ya Mungu, katiba yake, sheria zake, tamaduni zake, kanuni zake, desturi zake hazitakiwi kuwa kinyume cha Biblia, na kwamba kanuni, sheria, katiba hutengenezwa kwa ajili ya wakati fulani kulingana na hali ya mambo, kutumia lugha ya wakati huo, kutumia teknolojia wakati huo, uelewa wakati huo, huku ikireflect, huku ikiwa regulated, inaangaziwa, inaangaliwa, isije na sheria na kanuni na taratibu zitakazokiuka utaratibu mama wa Biblia. Sasa kwa mujibu wa Biblia, Mchungaji Kanemba ama TAG wakiwa na haki kabisa za kupokea mali ambazo anakabidhi Mchungaji Kanemba. Kwa mujibu wa Biblia, Biblia iliwataka kwenye mazingira kama hayo waikanyage sheria yao, waikanyage katiba yao, wamwambie kwamba hapana, kwa sababu vitu hivi havijaletwa na Nembo, sio bodi ya wadhamini ilivileta, sio sisi TAG tulichukua usajili wetu tukasimika hapa majumba sita vikatokea. Ni mtu ulitoa jasho. Kama kuna waumini walichanga, ni waumini waliuona mkono wa Mungu kupitia wewe, waliuona mkono wa Mungu kupitia wewe, wakaamua kuchanga ili kuwezesha roho ya Mungu, roho wa Mungu aliye ndani yako, uwezo wa Mungu ulio ndani yako ufanye kazi kwenye mazingira mapana ya urahisi. Basi kwa mazingira haya sisi tunaona vema hivi vitu, hata kama unaenda kwingine kokote, unatoka chini ya dhehebu letu, hivi vitu uende navyo. Wanaikanyaga katiba. Unajua katiba haiko juu ya utu, katiba haiko juu ya haki au sheria. Ndio maana sheria zipo za kwamba usipakie abiria kwenye malori, lakini ikitokea dharura, ajali, kifo, watu wanapakia abiria kwenye malori na trafiki hawasimamishi. Na taratibu nyingi na sheria nyingi za nchi za kanisa huvunjwa wakati wowote panapotokea jambo lenye afya kuliko mipango ambayo wanadamu walijipangia. Daudi aliwahi kukuta chakula ambacho anatakiwa kula makuhani, akakila kile chakula kinyume kabisa na sheria. Akaambiwa umeitenga na wanawake, tumejitenga siku nyingi, nipe tu chakula. Kwa sababu Daudi alikuwa anafahamu yeye ni ukuhani wa kifalme, yeye ni taifa teule, taifa mtu mtakatifu.
Anayepita sheria na taratibu, na ukumbuke mtakatifu yu juu ya sheria, manake amefanya mara mbili ya sheria ilivyotaka. Musa aliwahi kuagiza yeye mwenyewe kwa kinywa chake watu wasioe mtu ambaye si kabila la Israeli, lakini yeye mwenyewe akaoa Mkushi. Mungu, Miriam na Haruni wakasema haiwezekani, Musa unatuchanganya, wakamshambulia. Mungu alipiga Miriam na Haruni, hakupiga Musa. Hapo naweza nikawa nimekuchanganya, lakini achana na hayo. Fahamu tu kwamba katiba, sheria hukanyagwa wakati wote kwa watu wenye moyo, wenye moyo wa Mungu, wenye moyo wa Mungu. Fika mahala kujua ili hata kama tulijipangia hivi kwenye mazingira kama haya, kwa sababu nawahakikishia hivyo vitu. Kuna kitu nimesema pale, nimesema wakati huyu mchungaji Kanemba anakabidhiwa hii funguo, kimsingi huwa mara nyingi kuna kuwaga na madoido ya funguo ile kuonyoshea watu, lakini kafanya tu hivi kidogo, ameonyesha kuna roho ndani inamwambia vitu vilivyotaabikiwa na mtu sio vya kupokea kwa sherehe, hata kama mifumo ya dini, katiba, sheria inakuunga mkono. Kwa hiyo nielewe hivyo mtu wa Mungu, nielewe. Unajua mimi ni mtu niliyetukanwa sana, mimi ni mtu niliyepatwa na mabaya mengi sana kwa sababu ya kazi hii. Sasa wewe jua pananiuma sana. Nia yangu na lengo langu si kuchonganisha, kukwaza, kuwaumiza watu, ama watu wanione mimi naishi kinyume na utaratibu wa kibinadamu unavyopaswa. Utaratibu wangu ni kuleta tija katika jamii niliyo nayo, nia yangu na lengo langu. Kwa hiyo yote yaliyonipata na matusi nayotukana, wewe jua huwa yananiuma sana, huwa yananiuma sana. Yaani unapotukana, unapotoa kitu chochote cha kuonyesha mbarikiwa, wewe unatakiwa tu uawe, unatakiwa tu, serikali inafanya vizuri kukufunga, kukupoteza, yote wanayokufanyia wewe ni sawa tu, wewe jamaa lichonganishi. Wewe jua ninaumia sana, kwa sababu nia yangu sio kuchonganisha, nia yangu sio kukwaza, nia yangu sio kuharibu. Huwa naumia sana sana sana. Lakini ni kwa nini naendelea kufanya? Kwa nini nitaendelea kufanya nikiwa nimeumia sana sana? Kwa nini nitaendelea kufanya? Naomba ufahamu, kuhubiri kabisa kabisa, kuhubiri ni kuingilia maisha ya watu. Kuhubiri ni kuingilia maisha ya watu, tamaduni za watu, taratibu za watu, katiba za watu, maisha ya watu. Usidili na maisha ya watu, dili na mambo yako, shughulika na mambo yako. Kuhubiri ni kudili na maisha ya watu, kuingilia kabisa. Unaona watu wana sheria zao, watu wana taratibu zao, watu wana tamaduni zao, watu wana desturi zao, lakini kwenye zile tamaduni, kwenye zile desturi, kwenye ile kawaida yao, pana watu wanaumizwa pale, pana wachache wananufaika, pana watu wanaumizwa. Kazi ya mhubiri ni kuingilia katiba hiyo, kuingilia utamaduni huo, kuingilia sheria hizo, iwe za nchi, iwe ni bunge limetunga, iwe ni za kanisa, iwe za kikundi. Kuwa mhubiri ni kuingilia maisha ya mtu, maisha ya mtu, starehe za mtu, yani kawaida ya mtu, yeye anaishi kivyake, alivyoamua ni hivyo. Mhubiri anatakiwa kama kuishi kwake, hata kama yeye anapata raha, lakini kuna watu wanaumia, ama yeye mwenyewe ataharibikiwa mbele. Kuhubiri ni kuingilia maisha ya mtu huyo. Mfano ni akina Yohana. Unaona Yohana anaingilia starehe ya Herode. Anasema si vema Herode kuchukua mke wa mdogo wako. Ikumbukwe Filipo yeye mwenyewe amenyamaza, wachungaji, makuhani, manabii wamenyamaza. Yohana anaingilia starehe za Herodia, aliyekuwa mkewe Filipo, starehe za Herode. Anasema si vema usilopenda kutendewa usimtendee mwingine. Lakini nikuonyeshe Sababu wahubiri wote kina Elia wanaenda Nabothi, Yezebeli wamemua, Ahabu na Yezebeli wamemua Nabothi. Elia anakwenda anasema ulilofanya sio sawa. Kuhubiri kiujumla ni kumwambia mlevi wakati ana starehe zote, namwambia hilo sio sawa. Familia yako inapata tabu, mke wako anavumilia sana hali ya harufu unalotoa mdomoni, mikojo yako inanuka sana, wanapata tabu sana kwenda chooni. Mlevi hasikii vizuri hapa, hasikii vizuri. Lakini mwanamke anayeishi na mlevi, yani ni mwanamke anayehitaji tuzo. Mwanamke anayeishi na mwanamke, mwanaume anayeishi na mwanamke lichepukaji ni mwanaume mwanamke ambaye kwa kweli mwanamke anayechepuka hawezi kujali kingine chochote. Kama yuko ofisini lazima awe katili, kwa sababu ameshindwa kulinda, kuwa mfariji wa hisia za mkewe, za watoto wake, kwa sababu ya tabia zake. Kwa hiyo kukemea uovu kimsingi, naomba uelewe, sababu nadhani mnachohangaika nacho ni sasa yakemea hayo, usitaje jina la watu, usimfesi mtu moja kwa moja. Sikia, kuhubiri ni kumkabili mtu wazi wazi. Biblia inasema akawakazia macho katika maeneo mengi, Yesu akawakazia macho, akawaambia. Yesu aliingilia taratibu za dini za watu, mazoea ya watu. Ngoja nianze na Yesu, alafu nije Paulo alivyoingilia desturi, tamaduni, katiba, sheria, mifumo ya watu. Lakini akaona katikati ya mifumo yao pana watu wanaoumia, pana watu wanaibiwa, pana watu wanachezewa. Kumhubiri Mungu, kuishi kwa ajili ya Mungu ni kuishi kwa ajili ya watu. Mungu ni watu. Mungu ni watu. Sikia sasa, ngoja nikusomee Yesu alipoingilia starehe za watu, taratibu za watu, mazoea ya watu, kawaida ya watu. Yohana 2 mstari 13. Na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, naye Yesu akakwea mpaka Yerusalemu. Akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa na wenye kuvunja fedha wameketi. Akafanya kikoto cha kambaa, akawatoa wote katika hekalu na kondoo, akawatoa wote katika hekalu na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha na wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao. Akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Wanafunzi wake akakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila. Ni kwamba Yesu amewakuta watu wana dini yao wameshapangana hapa hapa, ili hekalu, ili jumba, ili godown ni kubwa sana, hebu tuanze kufanya biashara. Wakaanza kama minada tu ya kutaka kumchangia mchungaji, minada, minada, baadaye akakuta kanisani vinauzwa, vinauzwa, wanauzia nje, baadaye wakaanza kuuzia ndani. Ni utaratibu wao, wamekubaliana. Wamekubaliana. Yesu alipokuja aliingilia utaratibu ule, akasema imeandikwa, nyumba ya babangu itakuwa ya sala, wala sio pango la wanyang'anyi. Usiingilie utaratibu wa watu. Kuhubiri kuingilia utaratibu wa watu. Yesu ameingilia utaratibu wa Wayahudi, ameingilia utaratibu wa Mafarisayo. Anasema wa kwanza katika nyie aliye ambaye ana dhambi naye wa kwanza kumpiga huyu. Kuhubiri ni kuwaendea watu waliozoea na aina fulani ya maisha, waliojiwekea utaratibu fulani ambao wenyewe wanaona ni sawa, lakini wakati huo pana watu wanalia, pana watu wanaumia, wachache wananufaika. Kuhubiri ni kulevo mambo, kuyaweka yawe sawa. Ninafahamu ni kifo, nafahamu yaliyonikuta yananiuma sana sana sana, hasa ukiongezea na tusi, ukaongezea na kuchochea mamlaka serikali. Huyu Mbarikiwa ni wakupotea tu, ni wakufa tu, huyu ni wakuuawa tu. Safi sana mnavyomtesa, safi sana mnayomtendea. Pana niuma sana sana sana, kwa sababu nia yangu haikuwa kukukwaza. Nia yangu ilikuwa kukuonyesha ili unalomfanyia mwingine leo. We leo unacheka, leo unafurahi, kesho atakuja kutendea watoto wako, kesho atakuja kutendewa wewe. Upandacho utakivuna. Kuhubiri ni kulevo mambo, kuweka sawa mizani, kuweka sawa mambo kwa kuangalia watu. Unawaendea watu, unawaona watu, unaingilia maisha ya watu, maamuzi ya watu, makubaliano ya watu, mipango ya watu. Kuhubiri ni kuingilia maisha ya watu.
Na kujulisha tena na tena, ndo hivyo. Basi wewe watakuua haraka. Najua na kinachoweza kunikuta sasa ni kidogo kuliko yaliyonikuta. Sina jinsi, sina jinsi, na nafahamu hii ndio sadaka pekee natakiwa kulipa. Na nikuahidi tu, nikuahidi kwa njia yoyote, popote ambapo mtu atakuwa anafanya jambo lenye kuumiza wengine, utaniona hata kama hujaniona, hata kama nitachelewa. Ndio maana wengi wanasema tulijua hutanyamaza kwenye hili, tulijua huta, na ni kweli. Mimi nitakuwa kama Elia, watu watajua tu clip title hiyo, huyo ni Mbarikiwa huyo, lazima ili aseme. Utaniona katika maeneo mengi unayotegemea niseme na usiotegemea. Popote penye uharibifu ambapo wanadamu wataharibu, utaniona. Utaniona. Kumbe kweli kweli wanakupoteza. Wakati mwingine nahisi ni kama atakuwa amenisaidia, sababu maumivu pia nilio nayo, na Mungu namwambia umenitwisha gunia la misumari, kwa sababu naongea na wanadamu ambao kwa sehemu kubwa ni kama ameshasema wewe hatukutaki, hatutakuja kukuelewa, hatutaki, sisi tunataka mtu ambaye atakuwa anasifia waovu, kwa sababu hakuna mtu anayehubiri popote hasemi watu. Hakuna mtu anayeandika comment humsemi ni Mbarikiwa, husemi watu. Yaani we jua mwanadamu tumepewa kuonyana, tumepewa kurekebishana, kukemeana, kukaripiana. Kwa hiyo karibu wote nyie mnasema watu, yani una comment wewe ujue pale unasema mtu au mkomenti panya. Yoyote anayehubiri anasema watu, ila tu swala tumetofautiana. Moja, kuna wanaosifia tu hata ukiharibu. Mbili, kuna ambao lenyewe ni liovu, kwa hata likionekana linakemea maovu, sauti yake haina neema, haina nguvu. Lakini hakuna mtu anayehubiri popote, anayehutubia popote hasemi watu, hamna. Wengine sisi kinachotuponza tunakemea mabaya wakati hatuna ubaya. Kwa maneno yetu yana neema nyingi, yana neema nyingi ya Mungu, yakisemwa yanachoma mioyo, yanachoma moyo, yanachoma moyo kabisa. Ndio kinachotuponza, lakini sio kana kwamba tunayosema hakuna usiyesema. Yote tunaye comment Mbarikiwa, usiseme watu, usifuatilie maisha ya watu. Wewe tu hapo unafuatilia maisha ya Mbarikiwa juu anayofanya. Mimi huwa nakufuatilia sana, nakufuatilia sana, naona tu muda wote unasema watu, tayari wewe unamfuatilia Mbarikiwa. Hakuna usiyeweza kufuatilia maisha ya watu. Swala ni kwamba unataka tu usifiwe. Ukisifiwa ndio unaona hili umeongea, hili umeongea. Ndio maana mpo mnaonitukana leo, kesho unasema kwa hili nakuunga mkono. Unanitukana leo, lakini lile hili unayosema unaniunga mkono, kuna mtu ananitukana. Unasema hili unaniunga mkono, kuna mtu ananitukana. Nastahimili, nabeba, kwa sababu kuhubiri ndo huko. Na kwa kipande kubwa waliohubiri walikutwa na haya, nayo kutwa nayo, walikutwa na haya. Kwa hiyo pole mke wako, pole kanisa lako, pole watu wako, pole ndugu zako. Na kweli wape tu pole, wape pole. Na wenyewe wanajua kabisa, nishawaambia mara kadhaa, njia hii ambayo Mungu amenirudisha kwayo duniani itajaa huzuni, itajaa vilio, itajaa uchungu, itajaa maumivu. Narudia tena kukazia kwamba wote, hata wewe unaye comment hapo, ni unafuatilia maisha ya watu, maisha ya mtu. Kokote unako comment hoja, popote unapoongea chochote, biashara yoyote unayofanya, kazi yoyote unayofanya, unadili na watu, unafuatilia ni maisha ya watu. Huna aina ya maisha utakayoishi, hakuna aina ya maisha utakayoishi ambayo haitakuwa ikidili na watu. Hakuna, hakuna. Sikia Paulo alivyodili na desturi za watu katika Matendo ya Mitume. Katika Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 21 anasema, tena wanatangaza habari za desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Paulo anatangaza habari ambazo si desturi za Warumi, yeye Myahudi, si desturi, si kawaida, si makubaliano ya Warumi. Hao wanatakiwa kuuawa.
Ndio maana wakakamatwa hapa. Ndio hiki ndio kisa cha kukamatwa Paulo na Sila gerezani, na wakaenda kuimba kule, wakakamatwa. Kosa lao kubwa, kosa lao kubwa, hawa watu wanategemea mganga mmoja ambaye anawapa mafanikio ya kweli, lakini bila kuwaonya makosa yao. Na yule mganga anajiita yeye ni mtumishi wa Mungu. Paulo akamkemea akasema, toka wewe pepo. Akatoka yule pepo, zile nguvu zikamtoka yule mtu. Wakamkamata akasema, kosa la Paulo hapa na Sila hawa jamaa sio kwamba wamefanya tu tupate hasara kwa huyu anayetupatia faida bila kutuonya makosa yetu, bali ni kwa sababu pia wanatangaza habari ambayo si desturi yetu, si makubaliano yetu, si katiba yetu, si sheria yetu. Zaidi ya hayo, wejua kuhubiri ni kutaka kufanya ulimwengu uelekee kwenye uelekeo wa mtazamo wa anayehubiri. Sasa nataka wote tuwe kama wewe, wote tukufuata wewe. Hata Paulo anasema wote nataka muwe kama mimi, isipokuwa vifungo hivi. Kuhubiri ni nifuateni mimi. Kama unajua tu niko sahihi. Mungu ameweka karama nyingi, ameweka huduma nyingi, usitake wote tuwe kama wewe. Mungu ni mmoja, imani ni moja. Hata watu wawe na karama tofauti, bado watafanya kitu chenye nia moja, chenye lengo moja, chenye outlet moja. Ukiona tunatofautiana outlet, mwisho matokeo, ujue na Mungu sio mmoja, wito sio mmoja. Ndio maana Paulo, Petro, Yesu hawakuwa na hicho kinachoitwa karama moja. Utaona karibu kila kilichoko kwenye moyo wa Yesu kilikuwa kwenye moyo, kilikuwa kwenye moyo wa Musa, kilikuwa kwenye moyo wa Daudi, kilikuwa kwenye moyo wa Elia, kilikuwa kwenye moyo wa Paulo. Kwa hiyo kuhubiri ni kuigeuza dunia ielekee, itazame vile unavyotazama. Sio wahubiri tu, sio waumini tu, hapana, wanadamu wote wote. Umejipa kazi ngumu, hilo haliwezekani. Kila mhubiri aliyekuja alikuja kwa picha hiyo, kwa lengo hilo, kwamba alishindwa, kwamba aliweza, lakini nia ni hiyo. Sikia Matendo 17 mstari wa 6, na walipowakosa wakamkokota Yasoni na baadhi ya watu na baadhi ya ndugu mbele ya wakubwa wa mji, wakipiga kelele wakisema, watu hawa walioupindua ulimwengu wamefika huku nako. Walioupindua ulimwengu, ambao wameleta utaratibu ambao si kawaida ya ulimwengu, si mazoea ya ulimwengu, wamefika na huku kwetu. Kuhubiri ni kupindua ulimwengu, kufanya ulimwengu uache hayo ambavyo wanatazama. Sasa hivi ulimwengu umetazamia kwenye teknolojia, wako tayari kuua kiwango chochote cha Afrika, wachukue madini yao, wachukue madini, wachukue hata ardhi yao. Wako tayari kuiba popote, kumuumiza yoyote, kumtesa yoyote, wapate hivi. Ndo dunia ndo inavyoamini sasa kwamba linda watoto wako. Kwa Afrika sisi, kwa Tanzania hapa, karibu kila aliye na cheo, ufahamu ulivyo sasa ni kwamba cheo ni kwa ajili ya kulinda maslahi yake na watoto wake na kikundi chake cha watu wawili watatu hivi. Wakati huo maelfu ya wanaokuzunguka wanalia na kuumia kwa sababu ya uwezo wako mdogo wa kufanikisha mambo kupitia kinafasi ulicho nacho. Nchi za wenzetu zinapigania raia wa nchi yao wawe salama, lakini nchi zingine ziumie ili sisi tuneemeke. Hiyo ndio sera iliyopo duniani kwa sasa. Ukija mhubiri unasema wanadamu wote sisi ni mmoja. Usilopenda kutendewa usimtendee mwingine. Unalotaka familia yako, magari unayotaka watoto wako watembelee, nyumba unayotaka kutembelea, gari, nyumba unayoishi humo, gari utakalo nunua ambao ama wanatembelea watoto wako, hakikisha watoto wa jirani yako na wa mwenzio, wa ndugu zako, wa kabila lako na wasio wa kabila lako na wa nchi yako, na wawe hivyo. Nchi zote zina sheria na mipaka ya kinchi, ya kikanda, ya kimabara, lakini neno la Mungu linataka mwanadamu yote awe mmoja. Kwa ukiniuliza swali, Mbarikiwa, harakati zako zote zinalenga nini? Hizi Kama Mungu atanipa kuishi na kujulisha, hazitaishia kwa makanisa, hazitaishia kwa nchi ya Tanzania. Kama Mungu anaona vema niwepo, niishi, inawezekana kuna siku utakuja kuniona na sauti kubwa ya kutoa mwongozo kwa dunia yote, na kila atakayeupinga ataumia, na watu wengine wataogopa kuja kupinga tena, wakiwa wanaweka mfano wa mtu aliyewahi kupinga tamko ambalo nilitamka. Leo hii tukana uwezavyo kutukana, uone tu ni mtu asiye na akili, hajasoma, sijui nini. Tukana uwezavyo kutukana, ila wejua sifanyi mchezo mbele yako. Wejua sina mpango wa kuharibu, nilikuwa na mpango wa kuona nawasilisha ujumbe na fikra za mbingu na za Mungu juu ya watu, na nikijua mkiniumiza ama mkiniacha, kama hamtageuka mtakuja kuumia tu, na mtajua nilipokuwa nikiongea haya nilikuwa ndiye niliye na upendo mwingi dhidi ya ubinadamu wenu. Inatosha kwa leo. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, anasema itengeneze njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, heri mtu atakayefungwa, heri mtu atakayeuawa, atakayefiwa ama afaaye katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.